Kayombo oye! Mfaranyaki oye! Sauti bado haijasikika, tunataka mpaka wasikie upande wa pili. CCM oye! Mbunge wa jimbo la Songea mjini, ndugu mwenyekiti wetu wa CCM mkoa wa Ruvuma, Comrade Odo Kilian Mwisho, mwenyekiti wa CCM wa wilaya Songea mjini, kiongozi wetu wa kutoka mkuu ambaye amekuja kumwakilisha katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania, kuungana na nyinyi wananchi wa kata ya Mfaranyaki kuja kufanya jukumu moja kubwa la kumwombea kura mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya udiwani wa kata hii ya Mfaranyaki. CCM oye! Mfaranyaki! Wana Mfaranyaki, bila kupepesa macho, sisi wote ni mashahidi. Hakuna ambaye kazi kubwa inayofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, mama yetu Samia Suluhu Hassan, akishirikiana pamoja na wasaidizi wake
Kama vile mawaziri,
CCM oye!
Iko poa sana.
Mawaziri wakuu wa mikoa, wakuu
wa wilaya, wabunge
Iko poa sana.
pamoja na madiwani. CCM oye! CCM oye! Mfaranyaki oye! Kayombo oye! Kwa hiyo ndugu wananchi wa kata ya Mfaranyaki, kwa kazi kubwa ambayo inafanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi katika nyanja zote, kwa maana kwenye upande wa elimu, miundombinu, afya,
Tanzania, Watanzania
Iko poa sana.
Watashangaa sana kama kata yetu ya Mfaranyaki tutaenda kufanya makosa ya kuto kukichagua Chama cha Mapinduzi, kwa maana ya kuto kwenda kumpigia kura
mgombea wetu wa kata
hii ya Mfaranyaki ndugu yetu Kayombo. Tutakuwa watu wa ajabu sana na dunia itatushangaa. Sisi sote ni mashahidi. Fedha nyingi tumezishuhudia zikiletwa kwenye kata yetu ya Mfaranyaki pamoja na jimbo letu la Songea mjini linaloongozwa na Mheshimiwa mbunge wa Songea mjini, Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro. Amefanya kazi kubwa sana akishirikiana na madiwani wote wa halmashauri hii ya Songea mjini. Wanamfaranyaki, kwa heshima na taazima, mimi ninawaombeni tarehe 19 twendeni tukamchague ndugu yetu Kayombo
aende akaungane
na madiwani pale wa Songea mjini pamoja na mheshimiwa mbunge wa jimbo hili Mheshimiwa Damas Ndumbaro mwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Tunawashukuru sana mkamchagua mgombea wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa diwani ambaye sasa hivi ni marehemu. Sisi tulimpenda ila Mungu alimpenda zaidi. Tunaendelea kumwombea Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, kwa sababu kazi kubwa alifanya, kazi ya Mfaranyaki. Mpaka hapo tulikuja tukanadi sera zetu, tukainadi ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025, na nyinyi mkatusikiliza, mkachambua sera zetu, mkasema kwa ilani hii hatuna namna, tunaipa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ndugu zangu wananchi wa kata ya Mfaranyaki, mkataba ule wa Chama cha Mapinduzi na wanamfaranyaki bado haujaisha, bado ule mkataba unaisha mwaka gani? 2025. Kwa hiyo hawa ndugu zetu wanapokuja kuomba Kura muwaambie sisi tuna mkataba na Chama cha Mapinduzi wa 2020 25. Wao watusubiri tukutane mwaka 2025. Na mkataba ule sisi kama Chama cha Mapinduzi kwa kushirikiana na mheshimiwa mbunge pamoja na madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi wa Songea mjini tumeitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi vilivyo. Kayombo
Tupe kura zote.
Niwaombe kwa heshima kubwa wananchi wa kata ya Mfaranyaki, tarehe 19 tusifanye makosa, tusifanye makosa. Tuhamasishane wana CCM wote, twende tukampigie kura za ndio mheshimiwa diwani wetu mtarajiwa ili aweze kuwa diwani wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Mfaranyaki. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kwa heshima na unyenyekevu tunaamini kwamba Kayombo anasubiri kwa CCM oye! Ushindi oye! Kayombo oye! Daktari Ndumbaro je? Mama Samia je? Utamaduni, sanaa na michezo, ndugu mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti wa wilaya, katibu wetu Amiri, Mheshimiwa MNEC, itifaki imezingatiwa. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mapinduzi! Wataweza kweli kushindana nasi? Hata wakiungana, Kayombo baba lao na Mheshimiwa mbunge baba lao, Samia mama lao, CCM oye! Na kwenda kukamilisha mafiga matatu. Piga kelele kwa mafiga matatu. Tunajua kazi ya Mungu haina makosa. Mwenyezi Mungu alimchukua kipenzi chetu aliyekuwa diwani wa kata hii, na kwa utaratibu wa sheria zetu za nchi, anapotangulia mwenzetu mbele ya haki, utaratibu wa kuziba pengo upo kwa mujibu wa sheria. Kama chama cha siasa, katika ibara yetu ya 5 ya katiba ya Chama cha Mapinduzi, shabaha kubwa na malengo makubwa ni kushika dola na kushinda uchaguzi zote. CCM oye! Sema shabaha namba 5 oye! Nimeleta salamu za katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2020 tulikuja hapa kuomba kura za mheshimiwa diwani, za mheshimiwa mbunge, za mheshimiwa rais, ili chungu cha maendeleo katika utekelezaji. Ndugu zangu, mheshimiwa mbunge kwa nafasi ya udiwani katika kutekeleza maendeleo ya wanamfaranyaki. Mfaranyaki oye! Maendeleo oye! Kaka bomba si bomba. Ndugu zangu, tusifanye makosa katika kumpa heshima Mheshimiwa Rais azidi kuwaletea maendeleo kwenye wilaya yetu ya Songea Manispaa. Kwa na bahati msaidizi wake yupo hapa ambaye Mheshimiwa Waziri anafanya kazi kubwa, wananchi anahitaji alete maendeleo kwenye kata hii kwa kupata diwani ambaye anatoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wananchi, kwa unyenyekevu mkubwa nimekuja kwenu kwa niaba ya
CCM oye! Jamani, huyu ni mke wangu. Alikuja hapa diwani moja, aliongea diwani anaitwa Yobu, sawa? Yobu wa Lilambo. Huyu dada yake kweli wanatoka sehemu moja Lilambo, dada yake na Yobu huyu nilioa Lilambo tena kwa ndoa. CCM oye! Kweli niliomba niwatamkie mke wangu mfahamu, ili siku yoyote mtapokuja kwangu, sipo nimesafiri, niko wapi, mke wangu tafuta na ataelekeza. Bwana Kayombo yuko wapi, diwani yuko wapi, ataelekezeni. Sio mtoke hapa mwende Msamala. Mtakuja usafiri gani mpaka kwenda Msamala?
Nawapenda sana Wanafanyaki wenzangu, nawapenda wana, nawapenda kabisa.
Tunataka Kayombo ashinde kwa kishindo kikubwa sana, kwa sababu uwezo wa kuiongoza Mfaranyaki anao. Piga makofi kwa Kayombo.
Iko poa sana.
CCM oye! Ndugu zangu wana Mfaranyaki, mwenyekiti amesema hapa kuhusiana na timu yetu pendwa ya Majimaji. Kisiwa, tunaomba kura yako kwa Kayombo. Kisiwa, tunaomba kura yako kwa Kayombo.
Iko poa sana.
Nilimwona pia Mikidadi hapa. Mikidadi yuko wapi? Mikidadi Matomondo nilimuona hapa. Mikidadi, nawe tunaomba kura yako kwa Kayombo. Tunataka Kayombo kwa sababu Kayombo ni kiongozi ambaye tumemjaribu na tunamwamini. Amekuwa mwenyekiti wa tawi miaka 10. Amekuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa kutoka 2019. Ana uzoefu, tunamjua, tunamwamini, na ndio mtu pekee ambaye ana uwezo wa kuziba pengo la Mheshimiwa Ajila Kalinga. Ndugu zangu wana Mfaranyaki, tulifanya masiara huko nyuma, tulionja sumu, tukamkumbatia mamba, tukakabidhi kata hii kwa watu wasiojua maana ya uongozi, maendeleo. Tulijifunza 2020, tuendelee sasa kuziba pengo lile mpaka 2025. Kwa kuwa tunapenda maendeleo, lazima tumchague Kayombo. Kayombo oye! CCM oye! Katika kata hii ya Mfaranyaki watu wamekuwa wazito sana. Piga kura ni 6,000, lakini ambao wanakwenda kupiga kura siku zote ni nusu ya hao 3,000 tu. Safari hii tunaenda kupiga kura kibalozi. Kila balozi siku ya kupiga kura unakwenda na wanachama wako wote wa Chama cha Mapinduzi. Wewe ndio unakuwa wa mwisho kwenye ule msafara. Na sisi tukaweka utaratibu wa kuchukua takwimu, balozi gani amekwenda na wanachama wote. Tunataka kura za kishindo tarehe 19. Jioni tunataka tuwe na shughuli kubwa ya kushangilia ushindi Mfaranyaki. Tutafanya shughuli ya kweli, shughuli ya balaa, ili tupate kura nyingi zaidi. Hivyo mabalozi wote, na nimeambiwa na mwenyekiti wa CCM mkoa, kesho ana kikao na mabalozi wote. Ajenda yetu ni hiyo, kila balozi tarehe 19 asubuhi unakwenda kupiga kura na wanachama wako wote.